Na
Afande, tunaomba utaratibu.
Ndio maana nimemweleza yule wakati naingia, ninapokuja mimi ninakuwa na wasaidizi wangu.
Yes.
RCO ana msaidizi wake na PC ana msaidizi wake, hawataki waingie. Sasa utaratibu wa kumzuia huyu, kumzuia msaidizi wa RCO, ndio hicho kinachoendelea kule. Ndio maana naona napata wakati mgumu. Sasa utaratibu ambao na mimi nimepewa, akizuia mtu kule kwamba huyu asiingie, ndio maana unaona upishana kule. Lakini of course hii ni ofisi sasa, kwa sababu ni ofisi, lakini na mimi nafuata masharti ya kazi za watu. Kwa hivyo siwezi kutembea bila msaidizi wangu, na ndio kitu ambacho labda wamekisikia kile.
Kwa maana yake jumla mko wanne hapa sasa hivi.
Hapana, RCO na watu wake watatu na mimi nakuwa na watu wangu watatu, wengine ndio wao wamezuiliwa.
Wangapi sasa hivi?
Afande, iko hivi.
Subiri kwanza.
Hii ni ofisi ya chama. Ofisi ya chama. Nafahamu kuna mambo yanaendelea. Nafahamu kwa nini uko hapa. Na wewe unafahamu kwa nini tuko hapa. Sasa nafikiri ni vizuri tukubaliane kwanza hizi taratibu za haya mazungumzo. Ukituletea hiyo troop ya watu sita humu ndani hatutazungumza. Angalau hutazungumza na mimi.
Sawa, labda mimi niseme sasa.
Hutazungumza na mimi. Sasa ngoja. Kuja watatu, kama bwana RCO hajisikii salama mpaka awe na mtu wake, tutaruhusu nini? Msaidizi wa RCO. Watu wanne tuzungumze vizuri kama watu wazima. Tutazungumza vizuri, mimi naamini. Lakini lazima tuwe na rules of engagement. Kwa hiyo msaidizi wa RCO yupo, ameshaingia?
Hajaingia.
Ruhusuni.
Msaidizi wa RCO.
Msaidizi
Anaweza, kwa sababu wako watatu, anaweza akamuita kwa jina fulani, ingia.
Picha ya afande.
Vipi?
Sasa hizi msingie
Faki.
Yes. Ingia, natoka maelekezo ndani.
Ndio tumeitwa huku jamani.
Wewe si ndio umeitwa?
Umeitwa wewe.
Huyu arudi afu aje mwingine.
Aje Fakii.
Yes.
Ati wewe usije aje Fakii.
Sawa mwenyekiti, nimekusikia na mimi nikasema ni kwa nilivyofika nikajitambulisha na nikasema niko na RCO. Sikuwa na mazungumzo kwamba labda tuje tuingilie mazungumzo haya, na ndio maana nili observe hizo rules nilizoambiwa kule nje, nikabaki nje.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Niliambiwa mna kikao, nikasema basi tusubiri, na nimetuma nafikiri several times kwamba naomba nionane na uongozi au kiongozi yeyote awe wa wilaya au wa mkoa, tuweze kuongea naye huko.
Sawa sawa.
Nikiache niliamini kwamba kikao kinaweza kaendelea, lakini mimi nitaka nimpe tu concern yangu,
Sawa sawa.
lakini sasa sikuweza kupata response nzuri, lakini tukaheshimu, tukasema ngoja tuendelee kubaki.
Umeipata sasa.
Lakini nimshukuru yule mama, simfahamu jina,
Naitwa Victoria Benson Swebe.
yule mama mnene yule. Baadaye alisema lakini kuna nini? Akasema hebu ngoja nikuulize, si kuna nini? Nikamwambia nahitaji kama kuna uwezekano niongee na kiongozi tu basi. Lakini kwa busara yake ninamshukuru sana, akasema ngoja niingie aje hapa aweze lakini nilikuwa sihitaji hata kuongea na wewe. Naona umeshika mwenyekiti.
Mimi si ndio mkuu wa msafara bwana?
Yaani nitaka niongee na viongozi wa hapa.
ili nimwambie concern yangu.
Kiongozi wa hapa kwa sasa ni mimi.
Sawa.
Kwa hiyo inabidi uongee.
Yaani whatever itakavyokuwa, lakini kikubwa nilichokuwa nataka nikiseme ni kwamba hapa ninahitaji kukutana na mtu anaitwa Mwaipaya. Nilikuwa namhitaji, kama yupo ndio nilikuwa nahitaji kuonana naye, huyo wa kwanza. Lakini la pili nilikuwa namhitaji kuonana na huyu dada hapa kwa sura namfahamu. Basi ni hao tu. Kwa hiyo sikuwa na shida hata na mheshimiwa hapa wala wewe wala mheshimiwa Sugu. Kama ningekuwa naye hata mheshimiwa ningeweza kumwambia mheshimiwa ndio na shida na wewe. Kwa hiyo ni hawa tu tulikuwa nataka tuongee nao.
Sasa hawa sasa hivi wako kwa sababu ndio wasaidizi wetu.
Basi. No.
Kwa hiyo ukiwahitaji maanake inabidi uzungumze na sisi unless kama
Ndio hiyo busara sasa nilikuwa naitumia, nikasema hivi. Nikasema ninaomba angeniambia hivyo mimi ningeendelea kusubiria. Si unaona jinsi Mnyika nilivyokuwa nataka. Ndicho nilichokuwa nakitaka tu ili si disturb mambo mengine. Baada ya hao basi ni mambo mengine ningeweza kueleza sasa kwamba jamani kuna moja mbili tatu, ili sasa nini kinachoendelea waweze kukifahamu au na nyinyi muweze kukifahamu. Ni hilo tu.
sasa hawa wanahusika na maandalizi ya siku ya vijana, ndio viongozi wenyewe wa vijana, ndio tuko nao kwenye kikao.
Sawa.
Kwa hiyo kama mnawahitaji ni vizuri mngesubiri tumalize nao logistics zetu.
Na ndicho nilichokuwa nahitaji. Wala kulikuwa kuna kitu kingine.
Tutakapomaliza tutawaambia.
Si unaona? Ilikuwa rahisi namna hiyo.
Mimi nakupa kauli yangu
Ndiyo mheshimiwa.
kama unawahitaji.
Ndiyo.
Tukishamaliza shughuli zetu, mimi nimetoka Dar es Salaam na wao wametoka Dar es Salaam,
Ndiyo. Ndiyo.
mimi nitawaleta ofisini kwangu. Unaona,
Kwa lini? Kwa leo?
leo usiku huu wafande,
Mimi niko masaa 24, 24 hours 7 days. Kwa hiyo mimi nitasubiri.
wewe subiri,
Nitasubiri hapo ukimaliza muda wowote basi.
tukimaliza tuta nani
Yeah, ni hilo tu. Kwa hiyo ningekuwa tufikiri tumeliongea hilo Mnyika, wala hata tusingekuja huko, ndio maana nilikuwa naomba hicho kitu.
da wata nani watakuja tukishamaliza shughuli zetu.
Hilo
Tuko hapa na usalama wote uliotuwekea, hatuna pa kwenda. Kwa hiyo watakuja tukishamaliza.
nilikuwa ni moja. Lakini la pili, sikatazi haki hiki mnachoendelea kukifanya, lakini nitoe angalizo kwamba haya mnayofanya maadamu si muda mwafaka na tayari umekwisha jua kama ulivyosema nini kinaendelea.
Sio muda mwafaka, tafsiri yake nini afande?
So tabia ni namna hiyo, ungepata muda afu ukaongea.
Nataka okay, sawa.
Nikasema ndio maana nasema hili lingine labda nitaliongea, lakini ningeomba na mimi kwa sababu ya utaratibu, kama mtaniruhusu nimalizane na hawa afu na nyinyi mtaendelea na taratibu zenu. Hawa wanajua, labda niwaambie Mwaipaya yupo anajua na kosa ambalo amelifanya, na ndio maana nataka nimwambie yeye akiwa analisikia, sio wote. Si kama mnaelewa. Yaani siwezi kuja kusema jamani, nimekuja hapa namtaka huyu anakosa moja mbili kwa kila mmoja. Hapana, kosa ni la kwake, ataelezwa yeye kama yeye. Kosa ni la kwako, utaelezwa wewe kama wewe, na ndio maana haliwahusu nyinyi wengine wote. Si kama tumeelewana. Kwa hiyo ndio maana nasema mtu anapokuwa na kosa, ule muda tena kusema sasa nitamleta, wewe sasa haupo mwenyekiti, kwa sababu sasa mimi na mimi natekeleza takwa lile la kwangu ambalo huyu na huyu walitakiwa kuliobserve tangu mwanzo, kwa sababu liko kwenye, sio sheria ya kwangu. Sheria hiyo ilitungwa nyinyi wenyewe, mimi kangu ni utekelezaji.
Sawa sawa.
Watasoma hicho kifungu cha sheria kinachosema. Kazi yangu mimi ni kukamata na kupeleleza, baadaye watakwenda kutafasiri watu wengine. Kwa hiyo ninachohitaji ni hicho tu. Kwa hiyo kikao chenu mimi nitaomba mniruhusu,
Unawakamata, kwa maneno mengine unawakamata.
Tunakamata.
ndio maana yake.
Are you arresting them?
Kama wataelewa kosa lao hilo, kama sio wao sitawakamata, lakini kama ni wao nawakamata.
Kama unawakamata afande, utaratibu wa jeshi la polisi ninaoufahamu mimi, Unasema hivi, waeleze kosa lao.
Ndio, ndio, Basi ndio maana nilitaka niwaeleze mheshimiwa. Sasa nitawaelezaje wakati nawezaje kuja hapa nikatangaza nikashika maiki? Na ndio maana nataka ni wao wenyewe, sio kosa la jumuiya, ni kosa la mtu person.
Wako hapa, wako hapa.
Afande, ukimkuta mhalifu kwenye jumuiya unataka kumkamata, utawaambia jumuiya, utawaambia jumuiya ondokeni wote.
Nitamweleza yeye kosa lake, ndio maana namhitaji.
Ukimkuta mwizi unataka kumwarrest, utawaambia jumuiya ondokeni wote, nataka kumwarrest huyu mwizi, au naomba tupate faragha ya kuzungumza na mwizi.
Sasa labda niseme hivi hapa sasa, tuko kufundishana sheria wala tuko kwenye kufundishana taratibu,
Mimi nafikiri ile busara ya mwanzo, samahani hapana, ile busara wamesema wanamalizia, sisi tutawachukua.
ndio maana basi tusubiri
Mimi nafikiri
Nimesema nitawaleta, wala hawataenda nini. Mimi si niko hapa, watakuja.
sawa.
basi, sisi ngoja tuwasubiri.
Sawa,
Ndio maana tukasema muda kama ile busara ya mwanzo ingetawala kama hivyo,
Nyie endeleeni.
Sawa.
sisi kikao tusinge disturb, mwenyekiti angeendelea na kikao chake.
Nyie endeleeni kutudhibiti tu.
Asante.
Tutamaliza shughuli zetu. Hawaendi popote.
Basi ni hilo tu.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi mpaka tumepata kuongea nao, nilikuwa namsindikiza mwenyekiti wa BAWACHA kwenye gari tuchukue masweta. Kwa maana hiyo pale mlangoni hakuna kazi inayoendelea, hatuwezi kutoka wala kuingia. Kwa na wenyewe wawe wastaarabu kidogo kama tulivyofanya ustaarabu, wakae pembeni ili tuweze kutoka na kuingia. Nilikuwa ombi langu.
Sasa hivi unaniomba mie mama?
Nilikuwa nasema ili na wenyewe wasikie.
Mimi ni mateka kama wewe.
RCO, nitatamani kufahamu jina lako ndugu yangu. Tumezungumza RPC namfahamu, lakini ndugu yangu sijui unaitwa nani?
Kantimbo.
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 Kantimbo. Okay, asante sana.
Kwa hiyo nilikuwa naomba afande RPC pale mlangoni mtupe na si njia kidogo, ili watu kama wanahitaji mahitaji pale nje waweze kuingia ndani.
Mimi niseme sina mamlaka na ofisi ya chama hiki kukisemea nani afanye nini, nini kifanyike kwenye chama hiki, kwenye ofisi hii. Kwa kweli sina, nitakuwa naona nakosea kutamka maelekezo kwenye chama wakati mimi nimekuja hapa.
Nauliza ule ufalme wako wa nje.
Kwa nje huko, kwa nje huko bado naendelea kucontrol, lakini huko ndani sina mamlaka. Ila kwa nje atakaye kuja kule nje,
Umesikia? Ukitoka
Defender iko nini mlangoni?
huyo ni halali yangu.
ndio nasema ukitoka nje ukalopolewa huko, sisi hatumo.
Hiyo ni la kwangu. Ila humu ndani endeleeni tu na taratibu zenu.
Sawa? Ila sisi huku tujiandae mkao wa nini ule tuliousema.
Aha, kwa maana hiyo tusitoke nje. Ukitoka nje unakamata.
Ndio Sijasema, nimesema hivi, sina mamlaka ya kusemea chama hiki kwenye ofisi hii.
Ukitoka nje uko kwenye ufalme wake.
Sita tunasemea pale nje, sio hapa.
Nimekuja kwa ajili ya hawa watu wawili, na kama tungekuwa tumeongea nao hapo nje wakanielewa, nafikiri hata dakika 10 ni nyingi, tungekuwa tumekwisha malizana nao.
Nafikiri tumeshamaliza. Nafikiri tumeshamaliza.
Sasa mmesema mna mpango wa kukesha, kwa hiyo ina
Si mnatulinda?
maana sisi tutawapataje sasa kwa ajili ya kuwahoji hao?
Mimi nalala hapo. Mimi nalala hapo.
Sasa hao tutawapataje?
Na, hilo haya mmekuja kivita namna hiyo? Mtatulinda sana.
Basi tungeomba tumalize sisi kilichotuita dhidi ya hawa.
Ngoja kwanza kama
Sina nani kaka, tumeshalimaliza hilo.
Sasa mna mpango wa kukesha kama mmesema.
kumaliza hilo.
Wewe mmalize mazungumzo.
Lakini sasa RCO, si mnasema tukitoka mtatukamata, sasa tutatokaje?
Nyie jeshi la polisi tangu lini huwa mnalala? Sisi ndio tunatakiwa tulale.
Tuna ratiba za kazi, zipo ratiba za kazi.
Sisi raia.
RCO, RPC nimemuuliza hapa. Kwa hiyo tukitoka mnatukamata? Anasema ndio. Sasa kwa nini tutoke? Si wache tukae.
Nimesema hivi,
Eh?
Nafikiri tumemaliza hapana.
nimesema maneno yangu naomba uyachukue mheshimiwa. Sina sasa hivi mamlaka ya kusemea watu hawa sasa hivi, isipokuwa nimekuja kwa mambo ya hawa watu wawili tu.
Course. Naamini nimekuelewa.
Sasa kwamba unatoka uko nje, ukitoka ukamisbehave, sasa mimi sina sababu ya kukuacha.
Huko ufalme ni wa kwako baba.
Ndio maana nasema uelewe hilo. Kwa hiyo ukimisbehave
Kwa nyie mnaotaka kutoka toka, afande.
sawa. Sasa kwa sababu mna mpango wa kukesha, tupe kwanza hawa, na kwa sababu taratibu zinajulikana, ninapokuja kumkamata mtu au kumhitaji mtu kwa kazi hiyo, hatuna tena kusema tumsubirie, tupeni twende nao, alafu baada hapo kama ni kukesha, masharti yale ya kuruhusiana, kama ni kuja wanakuja kama walivyo watu wengine basi.
Sasa afande, kama unasema umekuja kumkamata, unaniomba mimi ruhusa?
Sikuombi. Ndio maana nimesema hivi, taratibu ambazo nilikuwa nimezitumia, kama ningekuwa tumefanya utaratibu wakafika pale nje, wala hata mheshimiwa mwenyekiti nisingefika.
Usiniombe mimi ruhusa. Mimi nimekuuliza hivi kwa utaratibu wa polisi naofahamu mie wa sheria, PGO, sio? Huwezi ukamwambia njoo, wewe ni askari, bila kumwambia njoo kwa sababu nashuku umefanya kosa hili.
Sasa na mimi bahati nzuri mheshimiwa, kwa sababu najua taratibu zangu, ndio hizo nitakazozitumia.
Wewe zitumie.
Kwa hiyo nitamuomba huyu mama na bwana Mwaipaya, naombeni mnifuate tutoke nje ofisi, ninao askari hapo nje ili tuweze kuenda kuhojiana kwenye masuala ambayo yanawahusu. Na ndio maana sijaja kwa huyu wala kwa mheshimiwa Mnyika wala kwa mheshimiwa wala mheshimiwa wangu hapa.
Haya.
Kwa hiyo ni hilo tu. Kwa hiyo mkiniruhusu,
Sasa haya, mimi naomba
Lakini taathira yake kwa tafsiri yangu kama mtendaji mkuu, hawa tumewatuma kwa ajili ya maandalizi ya siku ya vijana.
ndio haina shida.
Tafsiri ya kuwachukua na kuondoka nao ni kwamba mnakwamisha sisi kupata maelezo kutoka kwao kuhusu maandalizi yamefikia wapi na logistics zake na kadhalika. Ndio maana busara ilikuwa msubiri kwa kubrief kwanza maandalizi yakoje, kigari kiko vipi, alafu mkiwahitaji mtaenda nao. Hapo ni kwamba mnakwamisha shughuli za chama. Tukisema kwamba polisi mnatumika kukwamisha shughuli za chama tutakuwa tunakosea.
Ni bora sentensi hiyo isemwe, yaani ni bora hiyo sentensi isemwe kwenye hilo la kumhitaji huyu na huyu kumkamata, ni bora hiyo sentensi isemwe kwamba polisi amekwamisha shughuli za chama, kwa sababu sijakwamisha, isipokuwa ni prediction tu kwamba unafikiri kwamba nitakwamisha, kumbe sio.
Kwamba unakwamisha. Okay, sawa. Kama shughuli za chama. Okay. Kwa busara ingekuwa si mnasubiri tu.
Ndio maana tunasema mlivyotuamka kwamba mnakesha.
Kwamba mkisubiri mbingu zinaanguka.
hatujakwambia afande.
Mkisubiri mbingu zinaanguka.
Mimi nimekuambia tushauriane nao.
Aya, basi shaurianeni, tunawapa muda kidogo na sisi tunasubiri.
Alafu tunawaleta. Mimi nimesema tunawaleta bwana.
Sawa.
Hapana, sio kuwaleta. Tunahitaji tu mtuambie baada ya nusu saa, saa moja, masaa mawili, sisi tutasubiri, lakini tunawahitaji.
Haya. Haya. Sawa, masaa mawili.
Sawa.
Haya, na mimi naomba niseme sio masaa mawili, naomba ni dakika ndani ya dakika 40 ni wahitaji hawa watu tuwe nao, kwa sababu na mimi nakwenda kwa muda. Kwa hiyo wewe kama utaweza kukaa nao kwa masaa yote, acha nimalizane nao afu muendelee na masaa yote mtakuwa nao.
Pata hizo dakika 40 hizo.
Asante.
Hapo.
Asante, nashukuru. Asante sana. Asante.
Mbona unaniangalia?
Hata ujulikani.
Mbona jamaa yako ananiangalia? Anaona
Hakujua kama alikuwa anajua ni mtu wa maana. Sasa.
Sasa kama ilikuwa live kwanza haraka kwanza hii product.
KM Online TV.